Rimizindo rikamando rikarababu shenteremo zikaramando. Yesu, tunakushukuru kwa damu yako takatifu Bwana. Sante kwa ajili ya nafasi na wakati kama huu Bwana, tuko mbele zako watoto wako, tunakutukuza na kukushukuru kwa sababu ni wewe Mungu uliyetuokoa. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa bali Bwana ni wewe. Tunashuka mbele zako Mfalme, tunaomba damu yako takatifu ikatakase kila mmoja wetu, ikatakase fahamu zetu, matendo yetu, hata vinywa vyetu na macho yetu na masikio yetu, hata ufahamu wetu Bwana ukatakaswe. Bwana Yesu, yamkini kuna mtu mmoja mahali hapa ambaye ameingia kinyume na mapenzi yako, hayuko sawa sawa, lakini Bwana ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba Bwana ututakase. Mfalme wa amani, Mungu wa rehema, ni wewe Yesu, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo Bwana, utusaidiaye na uturemuye, Mungu tutakasaye katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani. Bwana Yesu, tunaombea ibada hii na neno hili Bwana litakalonenwa mbele zako likawe ni neno lenye nguvu na neema, ukaokoe Bwana na ukamtumie mtumishi wako kama upendavyo. Ninambariki na kumwombea akanene yale Mungu ambayo umeweka katika kinywa chako, bali Bwana sinene neno lolote litokalo katika akili yake. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mfalme, tukisema asante Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Bwana asifiwe. Hebu tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jipigie makofi uliyefika. Haleluya. Haleluya. Amina hazitoshi. Haleluya. Yesu akubariki, maana watu wengi hawajazoea ibada ya Jumatano. Wao ibada ni Ijumaa na Jumapili, lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, kwa maana wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hatutembei na ratiba, tunatembea jinsi Roho anavyotaka. Sema amen. Kwa hiyo wewe Mungu akubariki ambaye umeona ufike. Najua wengi watakuja Ijumaa, maana Jumatano hawajaizoea, lakini tutakuwa tuzoee. Siku nyingine tutakuwa tusali Ijumaa, siku nyingine naweza kusema Jumamosi asubuhi na Jumapili. Ndivyo Mungu anataka. Hatutembei kama watu wa dini, tunatembea kama watu ambao tunaye kiongozi wetu kutoka mbinguni anayetuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, na wewe Mungu akubariki ambaye umeweza kufika jioni leo. Leo ni tarehe 30, kesho 31, maana yake Ijumaa tunaingia mwezi mpya. Usikose ibada ya Ijumaa, tutakuwa tunatamkia mwezi. Hata Jumapili tunamaliza lile somo letu na maombi na ushirika wa meza ya Bwana. Yesu akubariki. Lakini pia nikusisitize kabla ya mhubiri kusimama, alikakaribisha watu, waambie neema ipo, Yesu anafungua na anaokoa na anaponya bure. Sema amen. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa kuombewa akapona akagharamia uponyaji. Uponyaji ni bure. Mungu anafungua, Mungu anawapa watu kazi, Mungu anawapa watu watoto, Mungu anafanya mambo makubwa katika madhabahu. Kwa hiyo nikuombe, ni muhimu sana ukamkaribisha hata jirani yako, ukamwambia usiteseke wala usiende kwa mganga, karibu kwa Yesu. Haleluya. Baada ya kusema maneno hayo, mkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Gideon aje kwa ajili ya kuhubiri. Mama, siku nyingine we mama, siku nyingine usifanye hivyo. Yaani siku nyingine ukiondoka naweza kwambia usiondoke, usirudi kabisa. Unaongea mpaka umekuja umechelewa, unapokea simu wewe. Hapa sio kwa mganga eti. Yesu ana hasira sana. Wewe usifanye hivyo tena. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uko na amani? Uko na amani? Naona amepunga mkono namna hii. Mungu akubariki sana. Basi ni siku nyingine tena ya Jumatano ambayo Mungu ameacha kibali katika madhabahu ya GAC. Sifa na shukrani apewe Bwana Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema, ametujalia pumzi na uhai. Lakini pia Nipende kurudisha sifa, nipende kurudisha shukrani zangu kwa baba yangu wa mahali hapa Pastor Philipo kwa ajili ya kuweza kuniamini na kunikabidhi tena madhabahu kwa mara nyingine kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mungu na si ujumbe wangu. Haleluya. Basi pasipo kupoteza muda, nipende tu kukwambia kwamba wewe ni mtu wa thamani sana kuweza kufika katika madhabahu ndani ya siku ya leo. Haleluya. Maana yawezekana hili ambayo nitamka siku ya leo lilikuwa ni kwa ajili yako. Nami bila kupoteza muda nitaenda kwenye somo langu ambalo inaenda kwa kichwa kinachosema Mungu wetu hugairi mabaya. Mungu wetu hugairi mabaya. Mungu wetu hugairi mabaya. Mungu anipe neema, ninataka kusimamia kitabu kimoja ndani ya siku ya leo. Na ninatamani unielewe katika viwango. Katika kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 2. Kuna mistari mingi nitakugawia, lakini nitaanza na mstari huu kwanza. Kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 2. Kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema, akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbia Tarshishi, kwa maana nilijua ya kuwa wewe ni Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe wagaili mabaya. Haleluya.
Yona sio Yohana, amekosea Yona.
Nimesema Yona.
Wengine wamesikia Yohana.
Nimesema Yona ndio sura ya 4 mstari wa 2. Na kichwa cha somo chetu kinasema Mungu wetu hugairi mabaya. Lakini tunaona Yona anamwomba Mungu, anamwambia si vile, na ndio maana nilitaka kukimbia nisifate amri yako, kwa sababu nilijua wewe ni Mungu ambaye unagairi mabaya. Kwa sababu nilijua wewe ni Mungu wa rehema, una rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla ya kufika huku Yona, wakati amefika katika hatua hii ya kumwambia Mungu, nyuma kuna vingi ambavyo vilitokea kwa Yona. Nitakuelezea kwa nini tumesema kwamba Mungu anagairi mabaya. Yona alitumwa kutoka Ninawi, haleluya, ili aende akawaokoe watu fulani ambao walikuwa wamemwasi Mungu na kwenda kinyume na Mungu. Lakini wakati Yona anatumwa, Yona alikataa maagizo ya Mungu. Haleluya. Wakati Yona anakataa maagizo ya Mungu, Biblia inaniambia anaenda kupanda chombo baharini. Kile chombo kinakutana na nini? Kinakutana na zoruba. Lakini ile zoruba iliyotokea pale ni kwa sababu ya Yona. Haleluya. Maana ya mabaya ni kitu chochote au ni jambo lolote ambalo linakuwa liko kinyume na Mungu. Haleluya. Jambo lolote baya au maana ya mabaya ni mambo yoyote ambayo mwanadamu anayatenda yako kinyume na Mungu. Haleluya. Sasa wakati unatenda kitu ambacho kiko kinyume na Mungu, na Mungu akishaliona hilo jambo kwamba liko kinyume naye, Mungu kuna namna anakasirika. Haleluya. Mungu kuna namna anakasirika. Sasa wakati Mungu anakasirika, ile hasira ya Mungu, kuna namna, kuna mapigo Mungu anayaachilia kwako. Haleluya. Yale mapigo ambayo Mungu anayaachilia kwako hayatakuwa mema kwako, yatakuwa ni mabaya. Haleluya. Kwa wakati unafanya ubaya kwa ajili ya Mungu, kama ukijua kabisa huko wakati Mungu atakasirika. Mungu akishakasirika ataachilia mapigo ambayo hayo mapigo hayatakuwa mema kwako. Hayo mapigo yatageuka kuwa ni mabaya kwako. Haleluya. Itageuka kuwa ni chachu chungu ndani ya ulimi wako. Kwa wakati Yona anakataa, anapanda chomboni, chombo kinapata zoruba. Lakini wakati chombo kinapata zoruba, yeye alikuwa amelala. Wanaenda kumwamsha wale jamaa kwenye bahari. Lakini wakati wanamwamsha, Yona anapata neno la maarifa, anajua ni mimi niliyesababisha. Anawaambia nikamateni, nitupeni kwenye bahari. Wale jamaa walikataa, wakataka kurudi nchi kavu. Lakini wakaona zoruba imezidi. Biblia inaniambia wakasema kwamba e Mungu, tunaomba utugaie kibali, hii damu ya huyu mtu isiwe juu yetu. Haleluya. Wakamchukua Yona wakamtupa Baharini. Nitakugaia kama story kiufupi kwa sababu ndio somo langu lote limejaa kwenye hicho kitabu, ila nitakugaia vitabu ambavyo ni vya muhimu ambavyo utaviandika.
Wakati Yona anatupwa baharini, Biblia ilisema aliandaliwa samaki kwa ajili
ya kummeza Yona. Haleluya. Kumbuka kipindi hicho Yona tayari ameshaenda kinyume na Mungu, maana yake alikataa sauti ya Mungu. Kukataa sauti ya Mungu hauna tofauti na muasi. Ukikataa sauti ya Mungu hauna tofauti na mtu ambaye anaenda sawa na dunia inavyotaka. Kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu ambaye anapendezwa na watu ambao wanamsikiliza. Mungu anapendezwa na watu waaminifu. Yona alishindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu, akataka kukimbia. Sasa Biblia inaniambia aliandaliwa samaki kwa ajili ya kumeza. Wakati Yona amemezwa na samaki, alikaa kwenye tumbo la samaki siku 3. Lakini kilichomtoa Yona kwenye tumbo la samaki sio samaki alitaka kumtoa Yona, wala sio Mungu alikaa tu akasema Yona atoke. No. Biblia inaniambia Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki alijutia maamuzi yake aliyofanya, akamwambia Mungu, nilipokuwa ndani ya uso wa bahari kuzimu, wewe Bwana uliniokoa. Ninaomba Bwana uniokoe ili niende kule ambapo ulinituma. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni toba ambayo Yona aliomba. Haleluya. Lile ni neno ambalo alitoa Yona kwa kukubali kwa ile alilolifanya, akasema Bwana nimekosa, ninaomba Bwana uniokoe ili niende nikaifanye kazi yako. Haleluya. Kwa hiyo wakati Yona amekubali kwamba nilifanya mambo mabaya kwa ajili yako Bwana, na nimejua kutokana na mabaya niliyoyafanya ndio maana Bwana umenitenda ubaya huu, basi sasa nimekubali ya Bwana, nitaenda kufanya. Wakati Yona anakubali kwamba nitaenda kufanya, Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwamuru samaki kwenda katika pwani. Haleluya. Je, Yona asingekubali, Mungu angemwamuru samaki kwenda nchi kavu? Jiulize. Nataka ujiulize hilo swali na utajiuliza hilo swali. Mungu wetu anagaili mabaya. Kile kitu alichokifanya Mungu ilikuwa ni kwa sababu ya hasira yake kuwaka juu ya Yona. Wakati Yona anaagizwa, anapinga kauli ya Mungu. Mungu anafanya kuighadhibisha bahari, anamtupa kwenye bahari. Baada ya hapo anamweka kwenye tumbo la samaki. Yale ni mabaya ambayo yalipaswa kumpata Yona baada ya Yona kuikataa sauti ya Mungu. Lakini angalia sasa, Biblia inasema baada ya Yona kukubali sauti ya Mungu, kumwambia Bwana nitaenda nikafanye kazi yako, Mungu anamuelekeza samaki kwenda bahari, kwenda nchi kavu, na anaenda kumtema Yona. Haleluya. Najifunza nini
katika ule ubaya ambao Mungu aliufanya? Lakini Yona anapoomba toba, anapoomba msamaha kwamba Mungu nimekosea,
katika ule ule ubaya Mungu anaubadilisha kuwa wema. Haleluya.
Samaki yule yule aliyemmeza Yona akaonekana kama yeye amemfanya Yona kuwa katika tumbo la kuzimu. Samaki yule yule Mungu anamgeuza kumtoa katikati ya kina cha bahari, Yona
kumpeleka nchi kavu. Haleluya.
Kwa sababu hata wakati ule, wakati anatupwa, hata asingemezwa na samaki,
bado Yona angekufa.
Kwa sababu Biblia inaniambia alikuwa katikati ya kilindi cha bahari.
Haleluya. Sio rahisi kutoka kama unavyozani,
na wala Yona asingekuwa na uwezo wa kuogelea mpaka kufika kule. Lakini Mungu alikuwa na kusudi kumchukua yule samaki na kumweka Yona ndani yake, kwa sababu alijua uko wakati ambao Yona atajirudi. Akishajirudi, huyu huyu samaki ambaye amemmeza Yona akaona kama ni mbaya, huyu huyu samaki atabadilika kuwa baraka kwake.
Haleluya.
Kwa hiyo katika ule ubaya ambao Yona aliufanya,
Mungu akagaidi kupitia Yona kuomba msamaha au kujitambua na kujirekebisha.
Sasa ninataka nikupe tofauti ya mambo haya mawili.
Kuna jaribu alafu kuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu alafu kuna mabaya. Hivi ni vitu viwili tofauti. Biblia inaniambia Jaribu lililo kawaida ya mwanadamu ni lazima litokee, na litakapotokea halitakuwa kubwa kumzidi, haleluya, kuzidi uwezo wake. Lakini baya, ukiruhusu baya litokee, kwa sababu baya anayeliruhusu ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baya anayeliruhusu ni mwanadamu. Kwa ukiruhusu baya litokee, baya halinaga limit. Jambo baya ukiruhusu litokee halinaga limit. Ndio maana leo kuna watu wanateseka, leo kuna watu wanahangaika kwa waganga, kwa katika nyumba za waganguzi, katika nyumba za wasoma ramli, wanaikataa madhabahu. Ni kwa sababu gani? Kuna wakati umetembea, unajua unatembea katika jaribu, lakini kumbe unatembea katika mabaya. Haleluya. Unashangaa, tunasema jaribu lililo la kawaida ya mwanadamu lina kikomo, lakini wewe unaona kikomo ukioni. At the same time upo katika jaribu, upo katika mabaya. Sasa hayo mabaya ni kwa sababu gani wewe utakuwa katika mabaya? Mabaya yana chanzo, mabaya yanasababishwa. Jaribu halina sababu. Haleluya. Jaribu sababu yake ni Mungu tu, na zaidi katika kukomaza katika imani. Lakini baya linapokuja, lengo lake ni kukuharibu na kukuangamiza. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wameona hata huko makanisani tunawatia moyo, tunawaambia hilo ni jaribu. Sawa, hilo ni jaribu. Lakini wanaona mbona hatutoki kwenye hili jaribu? Ukishaona hautoki kwenye jaribu, ninakupa neno tena leo la maarifa, jichunguze. Je, wewe unatembea katika jaribu au unatembea katika mabaya? Alafu nitakupa definition ya mabaya ili ujue ni kwa namna gani mabaya yanaweza yakawa kwako. Jaribu lililo kawaida Mungu analiachilia, lakini mabaya kwa mwanadamu anayaruhusu yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Mungu anasema nimekuumba mwanadamu ili uende katika njia yangu. Utakapoenda nje ya njia ya Mungu, mabaya yataambatana na wewe. Haleluya. Biblia inaniambia ziko njia mbili ambazo Mungu ameziweka kwa mwanadamu. Iko njia ya wema, iko njia ya uovu. Ukitoka katika njia ya Mungu automatically upo katika njia ya uovu. Njia ya uovu ndiyo inayoruhusu mabaya yote yatokee katika dunia. Lakini kuna wewe uliye katika Mungu. Ukitokea umemwasi Mungu, ni lazima mabaya yakufuate. Haleluya. Kwa hiyo kama uko katika kiti cha mahali hapa kanisani na unajua wewe ni wa Mungu, unajua wewe umeokoka, unajua wewe kwamba umeambatana na madhabahu katika kwenda mbinguni, ni lazima uchunge sana, usiruhusu mlango wa ibilisi kukuingilia. Kwa sababu ukiruhusu mlango wa ibilisi, Mungu atayaruhusu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokifanya ni anayaruhusu mabaya, na lengo la kuruhusiwa mabaya ni kukukumbusha juu ya wajibu wako. Haleluya. Sasa nadhani utaanza kunielewa baina ya mabaya na jaribu. Baya haliwezi kuondoka mpaka utakapotambua wajibu wako. Ndugu yangu, jambo baya likikutokea katika uasi, kama wewe ni mwana wa Mungu na umeasi, likikutokea jambo baya haliwezi kuondoka mpaka utakapotambua wajibu wako. Ila jaribu lina muda, lakini jambo baya linakutegemea wewe mwenyewe. Wewe ndio utakayeondoa laana zilizowekwa kwenye ukoo wako. Wewe ndio utakayeondoa maagano yaliyowekwa kwenye ukoo wako. Hayo mambo mabaya ambayo yalimfanya Mungu ashindwe kukutana na wewe, wewe ndio unayepaswa kuyaondoa. Wewe ndio unayepaswa kusema, Mungu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ili Mungu aachilie neno la kukuponya. Haleluya. Kwa wakati Yona amekubali, anasema sasa Mungu nitaenda, ndipo Mungu anagairi nini? Anagairi mabaya. Anamwambia samaki, nenda nchi kavu, mteme Yona. Yona anatema. Kwa sababu gani? Alitambua nafasi yake. Alitambua kwamba nimemtenda ubaya Mungu, na Mungu kanuni yake, ukimtenda ubaya, kama usipojirudi, na yeye atakutenda ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Wala sitakupesa macho katika hili. Mungu ukimtenda ubaya, na yeye atakutenda ubaya. Biblia inasema Mungu ni Mungu anayejibu kwa moto, si ndio? Sasa kama Mungu anajibu kwa moto, kitu chochote ambacho Mungu utakifanya kwa ajili ya Mungu, ina maana atakujibu kwa kiwango kile kile ambacho wewe umefanya. Daudi alitenda Mungu dhambi. Alitenda Mungu dhambi. Daudi, na alikuwa ni mfalme. Biblia inaniambia Mungu hakumsamehe Daudi, isipokuwa alimwambia achague katika adhabu tatu ambazo anataka kumgaia. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alichagua kupigwa na tauni. Lakini kwa sababu gani? Daudi hakuwa ameutambua wakati, hakuwa ametambua kwamba nimemtenda Mungu mabaya. Yawezekana alitambua, lakini hakujua kiasi gani Mungu amekasirika. Ndipo alipopigwa na tauni. Biblia inaniambia watu walikufa, watu walianguka. Lakini wakati Daudi amechoshwa na ile hali, anashuka kwa Mungu, anamwambia Mungu, inatosha. Kwa haya uliyoyafanya inatosha. Mimi ndio nimekutenda dhambi. Ninahitaji kibali chako. Ninahitaji kibali chako. Usipige watu wako. Naomba, naomba, naomba uso wako. Haleluya.
Amen.
Wakati Daudi amerudi na kujua kwamba kuna sehemu alikosea, ndiko mabaya yalisitishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninakupa siri moja. Hakuna jaribu ambalo liliwahi kumuua mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alipigwa sana na matatizo mengi, lakini Biblia inaniambia Ayubu hakuwahi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuwahi kufa.
Amen.
Aliteseka lakini hakuwahi kufa. Na baadaye baada ya kupita katika jaribu na kulishinda, Biblia inaniambia aliongezwa mara 7 zaidi. Ila kwa sababu Daudi alitenda mabaya kwa Mungu, Biblia inaniambia watu wake walipigwa na tauni na wakafa. Haleluya.
Amen.
Tambua kabisa Mungu alikuwa hafanyi masiala. Mungu alikuwa hafanyi masiala. Hakuna jaribu la mtu kufa. Yale ni mabaya. Ile ni uso wa Mungu unakuwa umekasirika. Ni Mungu anakuwa amehama. Mungu anakuwa yupo katika roho nyingine, anavaa uhusika wa roho mbaya kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu amemtenda Mungu mabaya na akashindwa kujua ni wapi alipoanguka atubu, ni wapi aliposimama kinyume na Mungu, ajirudi kusema Mungu, naomba unisamehe, naomba unitengeneze. Kashindwa. Mungu anakasirika. Mungu anakasirika. Ni wakati huo ambao Mungu anaweza kaitoa roho ya mwanadamu, sio ibilisi, Mungu. Pale ambapo tunajisahau kanisa, pale wakati tunajisahau watumishi, pale ambapo tunajisahau kama familia ya GAC katika majukumu yetu, ni wakati huo Mungu anaweza akaitoa roho ya mwanadamu mmoja kabisa kabisa.
Amina. Amina.
Yeye ni Mungu anasema, kwa sababu kama Daudi yeye alifanya makosa na watu wakauawa, maana ya jaribu ni lazima lipite ili uwepo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maiti haina ushuhuda. Ukisha kufa hauna ushuhuda. Ina maana hilo ni jambo serious ambalo Mungu alikuwa analifanya akiwa amekasirishwa na matendo ya mwanadamu
Amen.
na ukaidi wa mwanadamu. Sasa hili ni jambo alilionyesha kwa Yona, akamwambia Yona, umeshindwa kunitii, nitakuonyesha. Akamweka kwa samaki siku 3. Sasa sikia hizi siku 3 zilikuwa vipi? Ni usiku na mchana. Lakini mimi na wewe bado hatujui. Isingekuwa Yona kukubali na kutii, bado angekaa tumboni mwa samaki siku nyingi zaidi.
Amina.
Na Mungu asingeona hatari kumuua Yona, kwa sababu anasema wako watu wengine ambao nimejitolea. Asingeona hatari kumuua Yona. Wakati Yona anakumbuka na kujua kwamba kumbe nimemkosea Mungu, leo ni siku ya 3 nipo kwenye bahari, kwenye tumbo la samaki, anamwambia Mungu, naomba unisamehe, nitaenda kufanya. Mungu anagairi mabaya. Mungu Anagairi mabaya. Kwa sababu gani ninakwambia hichi? Wakati Yona yupo kwenye tumbo la samaki siku ya tatu, anaona kabisa kwamba hii ni mauti, naenda kufa. Na kweli ninakwambia Mungu angemwangamiza. Mungu angemwangamiza. Lakini kwa sababu gani? Yona alikuwa mkaidi. Sasa kabla sijafika mbali, jaribu kujichunguza wewe. Jaribu kujitazama wewe. Ni jinsi gani unaenda katika njia ya Mungu? Ni jinsi gani mambo mengi Mungu anakuagiza uyafanye? Ni jinsi gani kuna vitu ambavyo vinatamkwa kwenye madhabahu hauvifanyi? Sababu sauti ya madhabahu ni sauti ya Mungu aliye hai. Tuna mapatano mengi tunayofanya, lakini mwisho siku hatuyafanyi. Tunafanya mapatano na Mungu. Mungu huyo ambaye anaweza kuwa na kuisha wakati wote. Kwa hiyo kama tukienda kinyume na Mungu katika kanisa, ni lazima tutapigwa na kuangamizwa. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tutapigwa na kuangamizwa. Nitakupa mfano mmoja. Wakati watumishi wa Mungu wanasimama na kuomba, wako watendakazi wa ibilisi wengi sana wanafanya kazi katika anga na maeneo mbalimbali wanafanya kazi. Lakini wakati mtu mmoja anapokuja kuinuka kinyume na mtumishi wa Mungu, Mungu hukaa yeye kama ngao kwa ajili ya kumzuia mtumishi wake. Haleluya. Lakini Mungu huyo huyo, neema inapopotea kwa mtumishi wa Mungu, Mungu huyo huyo anayeweka ngao mbele ya mtumishi huwaga anatoka, yale mabaya yanampata mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa namuongelea nani? Nakuongelea wewe unayesema amina. Nakuongelea wewe unayetazama mahali hapa, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe Mungu amekuchagua. Haleluya.
Amen.
Nimekusomea hichi kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbia Tarshishi, kwa maana nilijua ya kuwa wewe u mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe unagairi mabaya. Na kichwa chetu cha somo kinasema Mungu anagairi mabaya. Sasa tunakuja kuona njia ambayo Mungu anaweza kagairi mabaya kwa mwanadamu. Ni njia moja tu ambayo tunakuja kuiona kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 15. Kama unaandika utaandika, utaenda kusoma, utajifunza zaidi, ila nitakusomea tu mistari kadhaa. Nitakusomea hapa kutoka Yona sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Biblia inaniambia, basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa mno Mungu, wakamtolea Bwana. Yes, wakamwogopa sana Mungu, wakamwogopa mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kutoka hapo tutatoka hapo tutakuja Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitasoma haraka. Biblia inasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo Samaki. Yona anasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Yona anasema maana Bwana ulinitupa baharini. Hivi nikuulize swali leo, anatokea mtu anakutupa baharini, utasema huyo mtu anakupenda kweli? Utasema huyo mtu ana mpango na uhai wako kweli? Utasema huyo mtu ana urafiki na wewe? Lakini Yona anasema Bwana Mungu huyu huyo tunayemjua alitutupa baharini. Kwa nini Bwana alimtupa Yona baharini? Ni kwa sababu Yona alienda kinyume na Mungu. Haleluya. Yona alimtenda Mungu ubaya. Wakati Yona anamtenda Mungu ubaya, ndipo Mungu akajibu kama vile Yona alivyofanya. Wakati wewe unamtenda Mungu ubaya, ndivyo Mungu atakavyojibu kama hivyo utakavyofanya. Lakini pointi iko wapi? Pointi ipo kwa wewe kutambua hicho ambacho umekifanya na kurudi na kumlilia Mungu. Ukifanya jambo baya mbele za Mungu pasipo kumlilia Mungu, kuonyesha kwamba nimefanya na hakuna chochote ambacho Mungu unaweza ukanifanya, hilo jambo ni baya, Mungu atakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni Mungu ambaye anagairi mabaya pale ambapo wewe mwanadamu ukiwa umetambua kile ambacho umekifanya na ukarudi mbele za Mungu kumwambia Mungu, naomba unisamehe, naomba Mungu unisaidie katika hili. Mungu anagairi mabaya kabisa, hawezi kufanya jambo lolote. Anasema anapendezwa na watu ambao ni wanyenyekevu na wanaorudi kutubu mbele zake. Sasa Yona anasema Mungu ulinitupa katika kuzimu, ulinitupa katika vilindi vya bahari. Maana ya kutupwa Yona, kwa maana ya haraka haraka tunaweza tukasema Mungu hakuwa na shida na Yona. Mungu anasema kwa sababu Yona umeamua kunikataa na mimi nitakukataa. Kwa maana gani? Yona asingemwambia Mungu nisamehe, kusingekuwa na sababu wala asingekuwa na uwezo wote wala usingetokea muujiza wowote wa Yona kutoka kwenye tumbo la samaki. Hata shetani asingeweza kumtoa. Haleluya. Lakini baada ya neno nisamehe, baada ya neno la kutambua kwamba nimemtenda Mungu uovu, basi Mungu ninaomba unisamehe, nitafanya kile unachokihitaji. Mungu akamtoa kutoka kuzimu, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyejua kwa wakati ule Yona yuko sehemu gani, lakini ni Mungu peke yake.
Amen.
Biblia inasema maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeisikia hii point ya msingi sana ambayo Yona amesema kwamba alitupwa mbali na Mungu, na anakiri anasema kwamba hakukuwa na msaada wowote, sikuona tena tumaini la kuishi. Lakini pointi moja ambayo Yona anaisema, anasema nikakumbuka na kurudi kulitazama hekalu lako, kuitazama madhabahu yako. Haleluya. Yona pamoja na kutembea katika uovu na uasi ambao ulimfanya Mungu aruhusu mabaya kwa Yona, lakini Yona aligundua kwamba iko sehemu nimemtenda Mungu uovu. Nini kitakachonisaidia? Ni kurudi kutazama msalaba, ni kurudi kuitazama hekalu la Bwana, ni kurudi kuitazama madhabahu ya Bwana. Ndicho kitu tunapaswa kukifanya sisi leo. Chochote tunachokifanya kibaya kwa ajili ya Mungu, tusije Tukasema sisi ni watoto wa Mungu, Mungu atatugaia tu favor. No.
Amen.
Mungu ni Mungu ambaye anapenda sana heshima. Anasema ukinidharau na mimi nitakudharau, ukinitupa na mimi nitakutupa.
Amina.
Viwango vya mtu mwaminifu, viwango vya mtu mtakatifu, viwango vya mtu aliyeokoka vinapimwa katika makubaliano yake yeye na Mungu. Haleluya. Katika mapatano yake na Mungu ni jinsi gani anaweza kurudi mbele za Mungu mara kwa mara kwa ajili ya kumsihi Mungu na kupatana naye. Lakini ukiona umekosa nguvu ya kupatana na Mungu, liko tatizo. Haleluya.
Amina.
Na hili tatizo ndilo linalotusumbua na ndilo linalotutesa watu wengi. Inawezekana yuko mtu mmoja sasa yuko kwenye tumbo la samaki, ameshampenda sana Mungu uovu, lakini bado hataki kurudi kwa Mungu kusema, Mungu, nimekutenda dhambi, naomba unisamehe, nitaenda katika njia yako. Na Mungu kama alivyomuingiza Yona katika tumbo la samaki, akamwacha ndani ya siku tatu, na hizo siku tatu ni mpaka Yona aliposema kwamba Mungu, nimegundua, nimejua nilipokosea. Ndipo Biblia inaniambia Mungu akamwelekeza samaki kwenda nchi kavu kumtema Yona. Lakini Yona asingegundua kile kitu, yamkini Yona angekuwa katika tumbo la samaki hadi leo. Haleluya. Sasa kama angekuwa hadi leo, sijui kama angekuwa yuko hai. Ndio maana nikakwambia kama tunamchukulia Mungu poa, Mungu huyu huyu haoni ajabu dakika mbili kukuangamiza kabisa kama utaenda kinyume na njia zake na usitake mapatano naye. Mungu anasema ninapendezwa na wale wanaozishika sheria zangu na njia zangu. Kwa hiyo kama wewe ni umeokoka lakini unaenda katika njia ambazo sizo zinastahili kwa Mungu, alafu pia hutaki mapatano na Mungu, hiyo ni hatari ambayo inakufanya au inaweza ikaruhusu mabaya yaje kwako, na mabaya hayana muda wa kuisha. Haleluya. Mabaya hayana muda wa kuisha, na mabaya mwisho wake ni mauti. Yaani Mungu anaweza kuruhusu mabaya na ukafa kabisa kama hutaki mapatano na Mungu. Uliza wako wengi kwenye Biblia, katika kitabu cha Wafalme yuko mtu anaitwa Nebukadneza. Alimtenda Mungu uasi. Wakati anaasi kuisahau sheria ya Mungu, Biblia inaniambia Mungu alimchukua kupitia neno la Nabii Daniel, akamwambia kwamba kupitia hichi kilichoonekana katika ndoto, nimeukata ufalme wako, nawe utaenda porini kuishi na wanyama. Si ya roho ya Mungu ilivyo mbaya namna hiyo. Kwa nini nakwambia roho ya Mungu ilivyo mbaya? Asili ya roho zote zinatoka kwa Mungu. Haleluya. Mungu ndiye muuaji wa kwanza. Mungu ndiye mtu anayeuisha. Kwa sababu Mungu akiamua kukuua wewe hakuna anayeweza kukutetea. Ila shetani akiamua kukuua wewe, Mungu yupo. Kuna watu wamewachagua Mungu, wako watumishi wa Mungu wamewachagua, ambao wakifika hapa akisimama, kama ni hati yako imeshikiliwa na shetani, ni lazima ataiachia. Lakini kesi yako umeingia kesi wewe na Mungu, ni namna gani tutakusaidia wewe? Kesi ni ngumu. Kesi hasimami kuhani, kesi hasimami mtu yoyote. Kwa hiyo wakati Nebukadneza anamfanyia Mungu uovu, Biblia inaniambia ilipoonekana ile ndoto kweli ilitimia. Mungu alimtoa katika ufalme akampeleka porini. Biblia inasema alienda kula na wanyama porini, alikula majani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuoga, hakufanya kitu chochote. Nywele zake zilikuwa, kucha zilikuwa, akawa kama jini ndani ya muda wa miaka 7. Anayefanya haya sio Ibilisi, ni Mungu. Mabaya, mabaya. Nani aliyeyaruhusu? Ni Nebukadneza baada ya kwenda kinyume na sheria ya Ya kuruhusu katika maisha yako mabaya yakupate au yasikupate.
Amen.
Jifikirie, mwanadamu anakula nyasi ndani ya miaka 7. Alikuwa ni mfalme huyo. Anatoka kucha ndefu, anatembea kama mnyama, atembei tena na miguu. Ni ukatili wa aina gani ambao Mungu anaufanya? Kisha tutasoma Mungu anagairi mabaya, ila ninakupa ni namna gani Mungu anaweza akafanya jambo baya katika maisha yako kama usipomzingatia. Kama ukimchukulia poa Mungu, anaweza akasambaratisha kabisa yeye mwenyewe hatima ya maisha yako yote. Na hii imesimama kwenye pointi ya kumzoelea Mungu. Wako watu wanamzoelea Mungu, Mungu hazoeleki. Lakini Biblia inaniambia Nebukadneza alipotambua alikuwa akikaa na kujuta, Mungu akaona majuto yake. Biblia inasema Mungu akamgea nafasi nyingine Nebukadneza ya kurudi kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko mwanaye Belshaza, naye alitumia vyombo vya hekalu akanywea vilevi. Neno la Bwana likaja tena likasema kwamba ufalme wako umegawanywa, wamepewa Waajemi na Wamedi. Waajemi na Wamedi kwa kipindi hicho walikuwa ni maadui wa wana wa Israeli. Haleluya. Lakini ona, Mungu kweli aliwapa ule ufalme wa Wamedi na Waajemi maadui. Yaani maana yake ukisubaa ukajifanya unamdharau Mungu, wakati wowote Mungu anaweza akakitoa kitu ambacho kilikuwa kwako kwa wema akampa adui yako, na adui yako akakuangamiza. Haleluya.
Amen.
Au Mungu anaweza akamruhusu adui yako akakuangamiza, asisimame na wewe. Ni kwa sababu gani? Umeenda katika njia ambayo Mungu hakuitaka. Lakini sio kwenda katika njia ambayo Mungu hakuipata. Pointi yangu kubwa ni hii, isikilize sana. Inawezekana hii ndio ikawa kiini cha hili neno ambacho kinaweza kukuokoa wewe. Pointi kubwa ni kwamba wakati unafanya hayo mabaya, ni lazima utambue kurudi kupatana na Mungu wako. Wakati unamwasi Mungu, ni lazima utambue, upate moyo wa kujua kwamba hapa nimemwasi Mungu. Urudi magotini kwenye madhabahu umwambie Mungu, ninahitaji kupatana na wewe, maana wewe ndiwe muuaji wa kwanza na wewe ndiye mfufuaji wa kwanza. Yona anaendelea kusema, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, katika Yona sura ya 2 mstari wa 4. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nikitazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulizinga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini ya mlima. Hivyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Point. Anasema Yona, roho yangu ilipozimia ndani yangu, na alimkumbuka Bwana. Ndio hicho kitu tunachokisema. Wakati ambapo unaona umekosana na Mungu, umeenda kinyume na Mungu, ni lazima umkumbuke Bwana Mungu wako. Ni lazima utambue kwamba umemkosea Bwana. Ni lazima urudi kutaka mapatano na Mungu. Haleluya. Wakati unataka mapatano na Mungu, Mungu anasema ukisharudi tu kwa moyo mwema, akikuona yeye ni Mungu ambaye anagairi mabaya yote. Kama Yona alivyomwambia kwamba wewe ni Mungu unayegairi mabaya. Na ni kweli Mungu anagairi mabaya, kwa sababu aligairi mabaya kwa Nebukadneza, akagairi mabaya kwa Daudi, lakini pia aligairi mabaya kwa Yona. Yona anasema nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakawasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya Wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kuna mambo sisi kama wanadamu tunafanya kwa ubatili. Ndio pointi ambayo nilikuwa nizungumza. Kuna vitu tunafanya kinyume na Mungu, lakini kwenye rehema, Yona anasema wanaangalia rehema zao wenyewe. Hivi ushawahi kuona unatenda dhambi alafu unajihalalishia wewe mwenyewe kwa kujisamehe? Bwana Yesu asifiwe. Kujisamehe ni nini? Kujisamehe ni hali ya kuridhika na uovu unaofanya. Ni hali ya kuridhika na ubaya unaofanya. Na ndio maana hata leo katika makanisa watu wengi wameridhika. Yako maovu tunayafanya. Maovu ni nini? Mabaya ni nini? Viko vitu ambavyo tumepaswa kuvifanya katika kanisa na madhabahu ya Bwana. Yako mambo ambayo tunaagizwa na kuhani wa Mungu ambayo yanatoka kwenye kinywa cha Mungu. Ziko sheria tu ndogo ndogo ambazo tumewekewa na Mungu, kuwahi, kuattend kwenye ibada, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kufanya mambo mengi madogo madogo ambayo tunaweza kuyafanya kabisa, lakini watu wanayafanya kwa uvivu. Mbele za Mungu ni chukizo sana. Sasa wakati tunamchukiza Mungu, sisi kwa akili zetu tunajihalalishia na kujirehemu sisi wenyewe, tunasema kwamba ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida, wala hakuwa shida, ni vitu vya kawaida. Tunajirehemu sisi. Siri iliyoko kwenye matatizo ambayo unayaruhusu ni kubwa sana, ni gharama yake kutoka sio ndogo. Nitaliongelea sana kanisa kwa sababu sisi ni kanisa na ni lazima tujue jinsi tunatembea. Tusije tukawavua vyeo watumishi wa Mungu kwa sababu ya matatizo ambayo tunayasababisha sisi na Mungu. Haleluya. Kuna tatizo lingine aliko kwako na mtumishi, tatizo lingine ni wewe na Mungu. Sasa tumeangalia kwenye makanisa, ingawa hatuulizaji, lakini kuna watu wao wenzao wanafunguliwa, wao hawafunguliwi. Kuna watu wenzao wanatendewa, wao hawatendewi. Kuna watu wamestiki kwenye matatizo kana kwamba matatizo wamezaliwa nayo na ni ndugu zao wa damu. Sawa, tukawaambia kwamba ni jaribu, lakini jaribu lina wakati na kikomo ujue. Na ndio maana akili ya mwanamke na akili za marafiki wa Ayubu zilipofika mwisho, wakamwambia Ayubu, sio bure utakuwa umemtenda Mungu nini? Utakuwa umemtenda Mungu dhambi, kwa sababu jaribu hili mbona lina muda mrefu. Hakuna tunajua jaribu lipo, lakini lazima liishe, lifikia hatua liishe. Lakini jaribu lako mbona limekuwa gumu? Ashukuriwe Mungu kwa sababu Ayubu na Mungu, au Mungu alikuwa anajua ambacho anafanya kwa Ayubu. Lakini sasa wako wale ambao wamepigana na Mungu, sasa hii wanayopitia sio majaribu, ni mabaya ambayo hayo mabaya ili utoke, sio Mungu atake, ni wewe utake. Kusema Mungu, niko hapa, nilikuwa kwenye shimo la kuzimu, lakini sasa hivi nimegundua, ninaomba neema, ninaomba unisamehe. Sehemu ambayo uliniagiza, kitu ambacho uliniagiza nitakifanya kwa uaminifu, ili Mungu uniondolee hii adha. Haleluya. Lakini bila hivyo, yani bila hivyo hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa. Bado somo ni refu, lakini najua kwa neema ya Mungu tutafika. Tutakapopata kibali wakati mwingine tutafika. Lakini nataka niendelee kukuambia kitu kimoja, kwamba Mungu anaangalia mapatano yako wewe mwanadamu na yeye. Ndiyo maana Yona wakati anakataa, Mungu anamweka kwenye tumbo la samaki. Lakini wakati anakubali, Mungu anafanya nini? Mungu anamuokoa.
Sasa wakati anaenda kule Ninawi, anapofika anahubiria watu. Lengo la Mungu ni watu kuokolewa, lakini wakati wale watu wanatambua ubaya waliomtendea Mungu, kabla ya hapo Mungu anamwambia Yona, nenda, lakini wakikataa uwaambie kabisa kwamba nitawaangamiza, sitawaacha, kwa sababu wananitenda uovu na mimi nitarejesha mabaya kwao. Haleluya. Lakini Yona anaenda anaongea nao, wale jamaa wanakubali. Katika kukubali, Mungu anasema sikuona uovu wao kwa sababu wamenisikiliza na wamenitii. Haleluya. Wale jamaa walielewa, wakavaa nguo za magunia na kurudi chini na kumsihi Mungu kwamba tunaomba Mungu turehemu, na walifunga wakasema tunaomba Mungu turehemu. Wakati Mungu anakubali, Yona anakasirika. Ndio Biblia inasema kwamba nilijua kwamba utakaponituma wakikubali utagaidi, kwa sababu nakujua wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unarehemu, wewe ni Mungu mpole ambaye mtu akisikiliza sauti yako ni lazima umrehemu na kumbariki. Haleluya. Hili ni neno la ushindi ambalo ninakuacha nalo sasa. Yakini nimekutembeza katika njia ngumu ambazo umeona kwamba Mungu ni Mungu wa aina gani. Lakini pointi kubwa na nzito anasema wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu ambaye mtu akiomba na kukusikia unamsamehe. Ndicho alichokifanya Mungu kwa watu wa Ninawi. Alikasirika kabisa akasema, Yona nenda, lakini hakika wasiponisikiliza nitawaangamiza. Lakini baada ya wao kumsikiliza Mungu na kwenda katika njia ya Mungu, Mungu aliwarehemu na kuwasikiliza. Yona akakasirika, akasema, Mungu umenifanyisha kazi ya bure. Lakini Yona yeye alisahau kwamba alipata kibali alipoingia kwenye kuzimu, alipomwomba Mungu, Mungu alimsikiliza. Haleluya. Kwa sababu kama kibali cha kufa au mtu wa kwanza kufa ilibidi yeye au yeye, lakini Mungu alimpa yeye kibali, akamkumbusha juu ya mambo yote, akamwambia kwamba mimi ni Mungu wa rehema, atakaye niomba nitamsamehe. Haleluya. Ndivyo hivyo leo hata wewe inapaswa uwe na nguvu ya kugairi mabaya. Wako watu wapo katika madhabahu hapa, lakini hawana hiyo nguvu ya kugairi mabaya. Sasa ukiwa huna nguvu ya kugairi mabaya, yako mabaya ambayo yatakukuta wewe. Haleluya. Wako watu wameshika watu, wako watu wanatembea na manunguniko wako. Hayo yote ni mabaya. Kama vile Mungu anapogairi mabaya, nawe unapaswa ugairi mabaya ili Mungu aendelee kugairi vitu vingine vibaya ambavyo vitakuja kwa ajili yako. Haleluya. Lakini pointi kubwa ni kwamba kuanzia leo, kwa kupitia neno hili, kama umelielewa vizuri, ni kwamba Mungu anataka mtu ambaye ananyoka katika njia yake. Haleluya. Mungu anataka mtu ambaye anamsikiliza. Mungu anataka mtu ambaye anaenda kwa unyenyekevu katika njia yake. Na kama ikitokea umekosana naye, basi nenda katengenezane. Maana Yona anasema nalirudi madhabahuni pako. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo, watu wa Mungu, ningependa kuomba na Mungu atusaidie tutembee katika njia ya Mungu, na hata kama tunakosea tuwe wepesi kurudi kwenye madhabahu na kumsihi Mungu atusamehe. Tusitembee katika mazoea, maana huyo Mungu ni Mungu wa ajabu. Huyo Mungu yeye hana hasara na roho ya mtu,
Amina.
kwa sababu anasema wako watu wengi ambao yeye amejiandalia na kujitwalia. Kwa hiyo kwa wakati tulionao ni wakati wa kumlilia Mungu na kujua kile ambacho tunapaswa kufanya. Twende wote katika njia moja ili Mungu aweze kutukutania. Haleluya.
Amina.
Tusiwe kama Yona, maana hakukumbuka alikuwa kwenye kilindi cha maji akaja kukasirika wakati wengine wamerehemiwa. Na si ndivyo leo tunataka mtu mmoja anayesali katika madhabahu ya GAC awe na baraka hizi zote. Wakati tunajua tumemkosea Mungu, tumrudie Mungu ili tusije kupigwa, kwa sababu maadui zetu hawalali wala hawasinzii, wako macho kwa ajili ya kutusaka. Haleluya. Hivyo tusiruhusu milango adui aingie. Adui atakapoingia tukiwa tumeshaachwa na Mungu tutapigwa actually. Sasa tukishapigwa tayari safari yetu itakuwa imeishia hapo. Haleluya. Lakini kwa jina la Yesu na kwa ukuu wa Mungu kama vile aishivyo na alivyotufanya kuwepo hapa siku ya leo, tunaomba tuweze kupata neema ya kupatana na Mungu na kumtambua zaidi, ili Mungu aendelee kugairi mabaya katika maisha yetu. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kutuinua kwa jina la Yesu naomba kuomba. Amen.
Kofi. Bwana asifiwe. Gairi, Mungu anagairi nini? Mabaya. Bwana asifiwe. Yaani kwa lugha nyepesi tunasema chanzo cha matatizo yote ya mwanadamu ni dhambi. Sasa utachagua kuishi na dhambi au ipeleke mbele za Mungu, kwa sababu dhambi ina malipo. Kitabu cha Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Bwana ni uzima. Manake ukiamua kupeleka dhambi zako, mabaya yako, Mungu akiagairi huwezi kupata mshahara wa dhambi. Ila usipopeleka mabaya mbele za Mungu ili ayagairi, basi lazima mabaya yatakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chanzo cha magonjwa ni dhambi, chanzo cha mapepo ni dhambi. Kila kitu ambacho nakiona duniani kinafanyika dhambi. Niweke hii sawa kwamba Mungu yeye hana mapepo. Mungu hana magonjwa. Mungu hawezi kukutumia magonjwa. Nini kinafanyika? Mungu huwaga anaondoa ulinzi, anaondoa mkono, anaondoa mkono wake kwenye afya yako. Kwa hiyo shetani anafanyaje? Anakushambulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Ayubu, tunaona Ayubu shetani alipokutana na Mungu akamuuliza, unatoka wapi shetani? Shetani akamwambia, nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Mungu akamwambia, je, umemuona mtu wangu Ayubu alivyo mwema? Biblia inasema shetani akamwambia Mungu, ni kwa sababu Ayubu anakupenda, kwa sababu unamlinda. Sema amen.
Amen.
Mungu anaongea na shetani. Mungu akamwambia shetani, gusa kila mahali, lakini roho ya Ayubu iko mikononi mwangu, usiguse. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ogopeni mtu mwenye uwezo wa kuua mwili na roho. Maanake mtu aliyeokoka, mtu anayetembea na Mungu, unaweza ukateswa na chochote, lakini uhai wako, pumzi yako iko mikononi mwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena. Unaweza ukawa unapitia shida, lakini shetani anaweza akaruhusiwa. Yaani Mungu waga yeye aachilii vitu, ila tu anaweza akaondoa ulinzi. Ndio maana Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 51 ule mstari wa 12 anasema, Bwana unirehemu sawasawa na fadhili. Kuna sehemu anafika anasema, na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Maana Roho wa Mungu akiondoka kwenye maisha yako, Mungu akiondoa mkono wako, ndipo adui anapopata nafasi. Shetani amuogopi mtu yeyote, amuogopi mchungaji, amuogopi askofu. Ukimpa nafasi, ana uwezo wa kuingia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Somo hili nimelielewa vizuri, na tunatakiwa watu wa Mungu, kama kweli tuna nia ya kumuona Mungu ili tuishi maisha ya faida hapa duniani, lazima kama kuna kitu chochote ambacho unajua unatembea nacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unatenda vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu, ukiombewa na mtumishi na mtume na nabii yeyote hawezi kukusaidia kwa sababu umefarakana na Mungu. Lazima kwanza upatane na Mungu. Ukishapatana na Mungu, huyo Mungu anayetoa uzima atakusaidia, kwa sababu ukija kuombewa na mimi wakati hujapatana na Mungu unajidanganya. Kwa hiyo lazima ifike sehemu watu wa Mungu tumwambie Mungu agairi mabaya ambayo yangetupata kwenye maisha yetu. Huenda mabaya yamepangwa kesho. Kuna mabaya yanayoweza kukupata kwa ajili ya dhambi zako, kuna mabaya yanayoweza kukupata kwa ajili ya watu wabaya. Sasa yale mabaya ambayo ni kwa ajili ya watu wabaya huwaga hatuyawekee msisitizo sana, kwa sababu yakikukuta wewe hauna ubaya na umekaa kwenye njia ya Mungu, yale mabaya sio rahisi kukupata. Kama yametumwa na mchawi, mshirikina, sijui nini, hayawezi yakakupata. Kama umenielewa sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani usije kanisani Ili mradi umekuja. Na nasikitika sana kwa sababu kuna watu yaani wameng'ang'ania mabaya, hawataki kuacha mabaya. Mabaya ni sehemu ya maisha yao. Na ukiona unafanya kosa alafu unajisikia kawaida, yaani upo tu vizuri, usikie hatia, usikii kuumia, kuhangaika, jua Mungu ameshaondoka kwenye maisha yako. Mtu aliye hai ni yule akifanya kosa kila akikaa anasikia anasononeka. Na kuna watu hapa ni kama Mafarisayo. Siku moja Farisayo na mtoza ushuru walienda mbele za Mungu. Farisayo ni mtu anayejihesabia haki. Ukimwambia okoka anakuambia mimi nishaokoka zamani, lakini jioni anakwenda kukunywa gongo, anakwenda kupiga bia. Unamwambia okoka, anasema nishawahi kuokoka, lakini amefunga ilizi japokuwa anaitwa Mkristo. Huyo ni Farisayo. Sasa Farisayo walipoenda mbele za Mungu, Farisayo akasimama akasema, mimi Mungu niko mbele zako. Yaani maombi yake ni ya kujihesabia haki. Tazama mimi sio kama huyu mtoza ushuru, maana mimi nasali mara kadhaa kwa siku, lakini ninatoa zaka, mimi ibadani naenda. Lakini mtoza ushuru akapiga kifua, akainama, akachutama mbele za Mungu. Akasema, mimi ni mwenye dhambi wala sistahili kuwepo Bwana. Naogopa kuinua macho yangu mbele zako. Nina dhambi Bwana, nisaidie. Maombi yaliyopokelewa ni ya nani? Ni ya mtoza ushuru. Ukienda mbele za Mungu nenda kama mtoza ushuru. Haleluya. Na ngoja nikufundishe.
Amen.
Mungu anakufahamu zaidi ya unavyojifahamu.
Amen.
Mungu anakujua zaidi ya unavyojijua.
Amen.
Mungu anajua masaa matatu mbele utakuwaje, wiki mbili mbele utakuwaje. Sasa ukitaka uachane na ubaya ambao unajua ni kuna ubaya unaweza kukaa kwenye maisha yako uupendi, lakini umekung'ang'ania. Yaani unashangaa tu tayari wewe kama ni hasira, hasira inakung'ang'ania. Unasema hapana, mimi nimeokoka, sitarudia tena kugombana. Unashangaa umegombana. Sasa ukitaka hiyo huo ubaya ukuachilie, unapokuja mbele za Mungu, anza kuushtaki ule ubaya mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi unanijua zaidi ninavyojijua. Mungu, mimi nina hasira hizi sizipendi. Mungu, mimi ni mcho, Mungu mimi ni mwizi, ni mdhulumaji, sipendi kudhulumu. Mungu unanijua, na abuduje Mungu nikiwa mdhulumaji? Nataka nikwambie, mtu kama huyo akifanya maombi, hiyo dhambi itakimbia mara moja, kwa sababu hata dhambi yenyewe itakukataa. Itasema huyu tulipoingia sipo penyewe hapa. Sema amen.
Amen.
Ila usije kwa Mungu ukajifariji ukasema ukadhani Mungu hakuoni. Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Popote wana wa Mungu unapoenda, macho ya Mungu yako pamoja nao. Na ndio maana siku moja nikufundisha kwamba nidhamu ya kwanza ili Mungu akutane na wewe ni maisha yako binafsi. Maisha yako binafsi yatakusababisha Mungu akusaidie au asikusaidie. Kwa sababu hapa tupo kanisani, tunapoingia kanisani si kila mtu ni mtakatifu. Halo? Hivi tunajua kwenye simu yako unachati nini? Au tunajua nyumbani umefanya nini? Hatujui chochote. Tunajua usiku umefanya nini? Tunajua asubuhi umefanya nini? Hatujui. Kila mtu hapa kwa sura, tukisema inuka unainuka, fanya maombi unafanya, imba unaimba, toa sadaka unatoa, kimbia, sifu unasifu, lakini hakikisha maisha yako binafsi ya sirini ni masafi. Ukiwa na maisha ya siri ambayo ni masafi, nataka nikwambie, yani vingine hutajisumbua kuomba, vingine vitakuwa vinatokea tu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako, chukua sadaka yako, nisipotezee muda. Mimi ni mwenye dhambi Baba, nihurumie Baba. Huo wimbo mzuri sana. Mtoza ushuru. Bwana asifiwe. Au umekuja na sadaka, chukua tuombe. Ijumaa tuwai kabisa saa 10:30 nitakuwa naanza kuhubiri, kwa sababu tutakuwa na maombi. Ifika saa 11:20 maombi mpaka saa 12. Kuna jambo tutakuwa tunashughulika nalo Ijumaa. Jumapili tusisahau tunaendelea na ujumbe wetu. Jumapili nadhani tutahitimisha. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kufanya hivyo, lakini wakati huo ukiwa unajichunguza nafsi yako, kwa sababu huwezi ukamfukuza shetani wakati uko naye mfukoni unatembea naye. Lazima uamue kubadilika. Mabadiliko yako ya kitabia ndiyo uponyaji wako kwa Mungu. Inua juu sadaka yako.
Baba Mfalme, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu ambao wamefika jioni leo kwa ajili ya kusikia neno lako na kukaa kwenye uwepo wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Gideon, zidi kumtumia na kumpaka mafuta. Yesu Kristo, gairi mabaya juu ya maisha yetu, gairi mabaya juu ya kanisa, gairi mabaya juu ya washirika wote. Bwana, kuna watu hawatembei sawa, ni wazembe. Kuna watu ambao Mungu wala hata mambo ya kiroho hawayajali, ni mabaya hayo, lakini Yesu tunaomba uyagairi. Tazama Bwana, tuko mbele zako sasa tunapokwenda kukutolea. Baada ya hapa Mungu tutawanyika na kurudi nyumbani. Ninawaombea watu wao uzima, uponyaji, neema na kibali kwa watangulie. Kila mtu mwenye hitaji la moyo Bwana ukampatie. Ninawabariki na kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo mpaka utakapokutana Ijumaa na wengine ambao wajaja. Bwana Yesu, tukakuone wewe, ukaendelee kutupa neema na nguvu na hatua mpya. Kwa ukuu Utatu Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tutoe sadaka afu turudi kidogo tukae. Mimi ni mwenye dhambi Baba, nihurumie Baba, hata sistahili kuwa mbele zako, nihurumie Baba, toza ushuru wasimama. Haleluya. Mungu akubariki sana. Kama una amani punga mkono wako. Unayo amani? Amen. Amen. Mzee karibu. Mzee umetokea wapi? Sijawahi kukuona. Tusalimie kidogo, naitwa nani? Unatoka wapi? Umeokoka, hujaokoka au unataka kujiunga na yote yote mema, yote mema. Tusalimie mzee wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi natokea kijiji cha Chole,
Okay.
kata ya Kwala, wilaya ya Kisarawe.
Oh.
Nimekuja hapa kwa ajili tu nimeona kanisa hili, mahubiri yake niliyasikiliza nikiwa nje, nimeona niingie ndani
Ndio. Okay. Unasikiliza lini?
ili nisikilize mawaidha yake na hatimaye nitatoa maamuzi.
Sawa.
Hicho ndio kikubwa ambacho kimenileta hapa.
Amen. Upo mpaka lini huku? Upo mpaka lini? Upo mpaka lini?
Mpaka wiki ijayo.
Okay, basi vizuri. Na Ijumaa njoo sikilize mawaidha, na Jumapili njoo sikilize mawaidha. Na mimi Jumapili nitasema sasa nimeamua.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen. Mungu akubariki sana. Umesema unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Omari.
Omari. Sasa hapa tunao wengi wa kina Abdalla, kina Saidi. Huyu unamuona huyu nyuma yako? Huyu anaitwa Saidi Ndimbo.
Ndio.
Mwenyewe alikuwa anapiga hizi, anafanya mpaka alichubuka hapa, lakini alipoombewa ikarudi.
Na mimi naitwa Omari Ramadhani.
Omari. Sasa unamuona yule? Yule na mwenyewe alikuwa mwenzako.
Ndio.
Ila alisikia akasema hapana, ngoja niende upande mwingine.
Ndio.
Na nakuombea Mungu akusaidie.
Amen.
Ndio, barikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Wewe ndio umekuja naye? Ndio umekuja naye?
Mimi Neema, huyu mume wangu wa ndoa nimeamua nimlete hapa kanisani.
Kumbe mume wako wa ndoa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Basi mpe, basi ubarikiwe sana Neema. Barikiwe sana Omari. Omari nani? Ramadhani. Mwenyeji wa wapi?
Yaani kwa hapa kwa hiyo tukija huku mimi ndo kanisa letu.
Pwani. Okay. Sawa. Wakija huko ndo kanisa lao.
Kanisa letu.
Afu huko Enoko tunaweza tukaweka kanisa huko kwenu huko. Tutalileta. Ngoja kwanza Bwana Omari Yesu amkamate vizuri. Tukae kidogo. Barikiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ila sasa washirika wa hapa wananiuzi vitu hivi viwili. Namba moja, hawajui kushuhudia. Yaani hawajui kumwambia. Hivi unadhani unapoishi mtaani hakuna watu ambao ni wagonjwa, wanasumbuka na wanaenda kwa waganga? Si wapo?
Wapo.
Sasa unashindaje kukalia kooni mwezi mzima ukamletea mshirika hata mmoja? Yaani wewe tu unatoka na kakanga kako unakuja kanisani. Shuhudia mtu kama anasema wewe twende. Kwa sababu kuokoka ni maamuzi, sio hivyo? Ila akifika hapa akakutana na nguvu na uwepo, mwenyewe atasema hapana.
Mimi naona hii ndio njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo namba moja. Washirika wangu mnaniruhusu kwa hilo namba moja. Lakini namba mbili, na Jumapili nitakisema. Hamjuangi kusema amina. Midomo yenu kama imegundishwa na super glue. Bwana asifiwe. Au kusema amina sema
Amina.
Bwana asifiwe. Zinatakiwa zote zinatoka amina. Sasa mimi nikuombe wewe uliyefika na Ijumaa watakaofika. Leteni watu. Nguvu ya Mungu ipo ya bure kabisa. Kuna mtu ambaye anakuja kuombewa akatoa hela hapa na anapona. Bwana asifiwe. Basi tusalimiane. Mungu akubariki. Pastor Alexander Edward.